Nukta ya kwanza, tusomeshe sana Qur'an katika kipindi hiki. Kipindi ni kibaya. Kuna aya inasema, ya ayyuhalladhina amanu aminu bin nabiyyi wa bil wali alladhaini ba'athnahuma yahdiyanihima ila siratin mustaqim. Hiyo niliyosema sio Qur'ani. Hiyo niliyosema, nasikia tu Allah Allah mnashangilia kitu ambacho sio Qur'ani. Haya ndio matokeo ya kutofundisha Qur'ani. Watu washatunga Qur'ani yao, ndio hiyo haya. Zipo nyingi hizo. Hajakuswalisha huyu bado. Sasa tuwe makini. Sasa hivi kuna Qur'ani inatembea na wanahifadhi watu kama mimi nilivyohifadhi hiyo aya. Zipo nyingi hizo, hiyo inawakilisha hizo nyingi. Kwa hivyo nukta ya kwanza, tusomeshe sana Qur'ani, kwa maana ya kusomesha, sio kubipu. Na wazazi wawapeleke watoto wao madrasa wakasomeshwe Qur'ani. Qur'ani ndio kila kitu. Bila Qur'ani mtakuja kuongopewa hapa hivi karibuni. Kama mimi nilivyosoma hiyo aya, watu wanajua ni Qur'ani. Hiyo sio Qur'ani, Sheikh, lakini imo katika Qur'ani za uongo. Watu wanajitahidi sasa hivi kutunga Qur'ani, na sio kutunga tu, bali nimekuta mimi kwenye klipu moja watu wameziba nyuso zao ili tusiwajue kina nani, wanaimba mziki, wanaimbia Qur'ani, yani yale maneno ni Qur'ani. Suratul Qiyama, la uqsimu biyaumil qiyama, ile wanaichezea disco sasa hivi watu, sijui habari hiyo mnayo. Wanacheza disco kabisa, lakini wamejiziba sura zao, wanajua Waislamu wakiwajua watawamaliza. Inna mudhama nari min mustasghari sharari, moto mkubwa huanza na vijicheche vidogodogo. Kwa hivyo tutafika wakati hapa watu watakuwa wanapiga disco kutumia Qur'ani. Hiyo ni kufuru kubwa sana, lakini imekushaanza ipo. Na Qur'ani ya uongo ndio hiyo, zipo aya nyingi hizo. Na sasa hivi katika baadhi ya nchi kusoma Qur'ani ni kama masomo mengine kama physics, biology. Kwa hivyo hata sio kuwa Muislamu anahifadhi sasa hivi. Tahadharini katika misikiti, sio kila anayekuja unampa anasalisha, atakuja kukuswalisha kwa sura za uongo. Kwa hivyo tupeleke sana watoto wakasome Qur'ani. Qur'ani ndio kila kitu. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kwa walimu wa madrasa, kama alivyosema Sheikh Walidi hapa, wanatakiwa wajitambue, kujitambua. Na hii kujitambua sio walimu tu, kila Muislamu anatakiwa ajitambue. Lakini nimeeleza mfano kama walimu wa madrasa. Kuna baadhi ya walimu wa madrasa wengi hawajitambui kama wao ni walimu. Wewe ni mwalimu. Mtume anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Huyu ndio mwalimu bora duniani. Mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani na akaifundisha. Huyo ndio mbora kuliko walimu wote duniani. Sasa wewe unatakiwa ujitambue kwamba wewe ni mwalimu wa Qur'ani. Lakini Lakini baadhi ya walimu hawajitambui, ndio maana wanadhalilishwa. Usipojitambua matokeo yake lazima utadhalilika. Unakwenda kwa tajiri kumsomeshea watoto wake nyumbani, hujitambui. Na yule tajiri ana walimu wa aina mbili, mwalimu wa Qur'ani na mwalimu wa masomo ya mazingira, physics, biology. Anakuja mwalimu wa physics anayejitambua, kwanza zile nguo zake zenyewe zinapendeza, suruali yake imepiga upanga vizuri, pasi, viatu vyake unaweza ukachana nywele namna vile vinavyomeremeta. Akifika pale anapewa juisi anywe mwalimu, anajitambua, anasomesha pale. Akimaliza, zamu ya mwenzangu mimi mwalimu wa madrasa asiyejitambua, anamzungumzia, anavaa mikubazi haieleweki, ndio anafika pale, hiyo kanzu aliovaa haijafuliwa wiki mbili. Mwalimu wa madrasa asiyejielewa huyu, kwanza hata yule baba anamtazama na huyu ajitambui, huyu ndo wa kumfundisha mwanangu, hata juisi kwanza apewe, bali malipo yako anamwambia mwalimu, hebu tufukuzie kuku ule tunataka tuchinje kidogo. Yaani udhalili wa hali ya juu sana. Wewe mwalimu wa Qur'ani unamwambia afukuze kuku, mbona huyu alokuja hajafukuza? Na yeye kutojitambua atamfukuza mpaka ampate, kisa apate uchinjo. Anayekwambia ukichinja upate uchinjo nani? Kanuni hii kwanza imetoka wapi? Shekhi, unajua kuna kanuni zingine ni lazima tuzikatae kwa sababu sio msahafu. Kanuni, methali hizi za Kiswahili, misemo mbalimbali sio lazima tuiamini. Wanawaambia mara nyingi watu, nyingine tunazikataa. Utasikia mtu anakwambia mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ushamnyonga, haki yenyewe unampa saa ngapi? Sasa huyu mnyonge wewe ushamnyonga, hiyo haki unampa saa ngapi? Hizi methali zishapitwa na wakati shekhe. Mvumilivu hula mbivu. Ukivumilia sana utakula vilivyooza shekhe. Lisabri hudud, uvumilivu na mipaka, lazima uelewe hivyo. Sasa wito kwa mwalimu wa madrasa, ujitambue, usidhalilishwe. Mtu ana shughuli yake, anataka kuozesha mwanawe, mwaka mzima anaijua hiyo. Kabla ya salati dhuhuri dakika 5 ndo anakuta wewe ustadhi wa madrasa kwenda kuozesha. Tena anakuta kwa mkono wa kushoto, ustadhi hebu njoo kidogo, kaweka kofia pembeni, cha tajiri huyo, njoo kidogo. Unakwenda pale, akwambia tukimaliza hapa tutakwenda kuoa kule Kigamboni, kuna ndoa Kigamboni. Na wewe unakwenda siku hiyo tena ndo utapanda VX ya Sheikh Walidi kwa mara ya kwanza, unaweka kashata, sijui anahitaji sambusa, maana hujapanda. Sasa nakushauri unapokwenda Kigamboni chukua na nauli yako, maana watakuacha huko huko. Ukishaozesha tu inna alhamdulillah, una mikogo yako pale. Ukishaozesha jamaa wanaingia kwenye maprado yao, wanakuacha hapo hapo. Ndio unatoa macho, jamaa ametumia fantashiru hapa. Wametumia fantashiru, ndio wewe kujielewa. Kwa hivyo kama wewe ujielewe, ujitambui, utadhalilika. Sasa sio wakati wa mwalimu wa madrasa kudhalilika. Wewe jitambue, mwalimu wa Qur'an, usije ukadhalilishwa. Saa 8 ya usiku mtu anakuja kwako, bwana, saa 8 vipi? Nimefiwa bwana jirani hapa na baba yangu. Ndo anakujia wewe mwalimu wa madrasa, ndo anakutambua. Sasa wito wangu ni huo, mwalimu wa madrasa ujitambue, ujione wewe ni mwalimu kuliko walimu wengine, mwalimu wa Qur'an.
Lakini kwa sababu tumepigwa kitu kinaitwa ghazu fikri, vita vya fikra, kumdogesha na kumwona mwalimu wa Qur'ani si lolote si chochote, ndio tupo hapa hivi leo. Anaweza kuchukuliwa mtu mwalimu wa Qur'ani wakamdhalilisha. Sasa nukta zangu ni hizo mbili. Qur'ani tusome na tuisomeshe, na mwalimu ujitambue kwamba wewe ni mwalimu wa Qur'ani. Inakuwaje unaambiwa ufukuze kuku unakubali? Wewe mwalimu gani? Mimi siwezi kufukuza. Kwanza vile ulivyovaa, kama wanavyosema wazungu. Wanasemaje? Watu wananisikilizia hapa, sisemi. Yani ile hali yako atakavyoiona ndivyo anavyokuhukumu. Sasa wewe mwalimu wa madrasa, mimi nalia na walimu tu, uwe na nidhamu, ujitambue. Mtu hawezi kukudhalilisha, lakini kwa sababu huna nidhamu, hujitambui, nakudhalilisha tu. Kwa hivyo nilitaka kuongezea ujumbe huo kwa sababu dunia sasa hivi imekwishaharibika, kuna Qur'ani nyingi. La mwisho ni kutoa shukurani. Nimepewa hii shukurani kwa sababu mimi nilikuwepo hapa miaka 23 na miezi 6, mimi nilikuwa imamu. Maana leo nikwambieni miaka 23 na miezi 6 nilikuwa imamu hapa. Kina Sheikh Mziwanda hapa walikuja wanafanya hutuba msikiti huu, ndio maana nimepewa kutoa shukurani. Na wengi wananiuliza, nikutana na mtu mmoja Geita, basi siku hizi pale Block 41 mbona sikuoni? Miaka hiyo yote unioni? Mimi niko Temeke nyumbani kwetu hapo, na taasisi kubwa ya Kadiria hapo. Pana shule, pana marhala ya thanawi, mutawasit pale. Tunatoa watoto wengine wako Arabuni wanasoma. Kwa hivyo harakati zetu ni hizo, tumelelewa hivyo na ndio tuko hivyo hivyo mpaka hivi leo unavyoona mimi bado nasomesha Qur'an. Nasomesha Qur'an mpaka hivi leo. Kwa hivyo mtu hawezi kuniona akaniona mjinga mjinga tu. Mwalimu wa Qur'ani lazima ujiamini. Kwa hivyo tupo pale Al-Qadiria, vitu vyote vipo pale. Na hapa tumewacha watu wanaendelea na wala mimi sifukuzi kuku. Yaani mzazi hana nguvu hiyo. Anione tu aniambie kwamba fukuza kuku, mwana hakuna habari hiyo. Kwa hivyo tunawashukuru wale wote waliochangia hadhara hii kwa njia moja au nyingine. Kila mmoja amechangia kwa nafasi yake na tunamshukuru kila mmoja kwa nafasi yake. Mashekhe wote mliohudhuria hapa tunakushukuruni. Wazee huko wamekwishatajwa wote, nyote tunakushukuruni. Kina baba na kina mama kwa kuhudhuria tunakushukuruni. Walimu wa madrasa pamoja na madrasa zenu nyote tunakushukuruni kwa kuweza kufanikisha hadhara hii. Imependeza kwa sababu yenu nyinyi, na huu ndio Uislamu na haya ndiyo mapenzi ya kupendana. Wakikuita mwenzako katika mambo ya kheri, basi wewe hudhuria. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe katika yale tuliyotoa basi badali, atufanyie kila jambo lililokuwa zito iwe wepesi, atupe mafanikio katika dunia na akhira.